Kama kawaida, au sio? Hapa ndo Sound Lab Records, studio yako iliyoko jiji la Mwanza, maeneo ya Usagara Mzani. We mkazi wa Sengerema, Geita, Musoma, Shinyanga na mikoa ya jirani inayozunguka kanda ya Ziwa. Ya kwa wewe unahitaji kufika studio ya Sound Lab Record iliyopo Usagara Mzani, fika katika kituo cha boda boda kilichopo Usagara Kona, maeneo ya Mzani, uliza studio ya Sound Lab ilipo. Hapa ndo mambo yote yanafanyika. Kama umesikia mikono ya kina Darasa Go Hard imefanyika hapa, usio? Kuna ngoma ya Tamaduni Music, collab la kutisha limefanyika hapa, au sio? Kwa hiyo endelea kupata vitu vizuri kutoka Sound Lab, na wewe ambaye ni msanii ambaye uko Mwanza ama maeneo ya jirani na Mwanza, tuseme kanda ya Ziwa, karibu sana, au sio? Usiogope gharama mzee, fanya kitu kizuri, tusogee mbele, au sio? Sio kila kitu mpaka daa. Sasa hivi tunafanya hapa Mwanza na vitu vinasogea. Let's go, twende tusikilize mikono mikali inayofanyika pande hizi. Noma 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 noma. Soon utamsikiza mwanangu mwenyewe. Mwanangu mwenyewe Doni. Kutoka kipande cha Misungwi hapa. Noma, yani ni noma, tunaendelea kusababisha kipande hichi. Ya bana, afu nilisahau kukwambia yani tunafanya audio au sio, mpaka na video nini, kila kitu tunamaliza hapa hapa Usagara. Kwa hiyo soon tutaendelea kupata mavitu makubwa sana, tegemea mauwezo kutoka kipande hichi hapa, au sio? Hara. Yeah.
Yeah.
Sound G.
LG. Dash touch.
Yeah.
It's time of a referee to be a player.
Usifanye mchezo kwenye hii dunia, kuna siri nzito. Kwenye utawala wa polisi kuna siri nzito. Mahakama, sheria nazo zina siri nzito. Wabunge ndani ya bunge wana siri nzito. Vita ndani ya Afrika vina siri nzito. Mauaji yanatokea inafichwa siri. Waandishi wanapigwa kwa kuwa wana siri nzito. Mali siri zinasafirishwa huku nyuma inafanya siri. Mitaala ya elimu inaborongwa kwa maslahi ya wazito. Ajali imetokea imeua wote, wanaficha eti siri nzito. Yalotokea kwa Mwakyembe kawa siri nzito. Haikuishia hapo, Dr. Ulimboka nayo kawa siri nzito. Mikataba ya madini, makontena ya mchanga pia ni siri nzito. Viwanda vinakufa Tanzania, ukihoji kuna siri nzito. Hawamtupi Vunjo kwa kuwa anajua siri ya mchezo. Ngono ndani ya vyuo wanajua, ila ni siri nzito. Wapinzani wakali wananyamazishwa kwa siri nzito. Harakati za kifupa leo ni pigo lenye siri nzito. Unga unavuka mipaka unaingizwa kwa siri nzito. Yeah.
Siri kubwa wai, kubwa wai, kubwa wai na kubwa peke yangu. Bora ningewahi, ningewahi, ningewahi okoa roho yangu. Siri kubwa wai.
Na wazazi wamekuwa wakiendelea kusupport hichi tunachokifanya. Tuna bi mkubwa wetu hapa ambaye anaweza akawaelezea jinsi gani anavyofurahia, anavyoona wasanii wanavyokuja na akatupa eneo lake tufanye hizi biashara, au sio? Bi mkubwa, unazungumziaje ujio hii wa hii studio katika eneo lako?
Mimi vijana wangu kwa kweli nawaona wanaendelea vizuri pamoja na kazi zao.
Ya, labda hakuna kero ambayo mama unaipata wanapokuja vijana wenzetu wale wanakuja wanatembea wanadunda nini?
Amna, wakati nikiwaona wako katika maadili mabaya najaribu kuwashauri ili waendelee vizuri, wakae sawa.
Ya, hayo ndo umeyasikia kutoka kwa mama yetu, au sio? Jinsi gani anavyoendelea kusupport. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi wazazi wengine huko mlipo majumbani muendelee kuwaruhusu watoto wenu wafanye kazi hii ya muziki, kwa sababu si uhuni kama wengi mnavyofikiria. Labda mama, cha mwisho unataka kuambia nini wazazi wengine wanaowazuia watoto wao wasiingize katika hii fani?
Mimi wazazi wenzangu na washauri watoto wetu tuwaweke katika maadili mema, wajaribu watoto kuwa na upendano mzuri katika mitaani.
Ya, hayo ndio alikuwa maongezi ya bi mkubwa wetu na ushauri alioutoa. Ni hara shida, Sound Lab ni shida. Soon Endelea kupata mizigo kutoka kipande hichi hichi. Shida. Pita nayo kidogo.
Yeah.
Say so hapa. Sikia tena. Huu. Sikia.
Shida.
Mikuku navuta ganja, snuze kwa mwanzo teli. Dogo jifanye mshamba hata kama unajua kweli. Siwezi kwa mamwanze tikisa na shinda njaa, ielewe mitaa. Machizi wesizu, sagala pande hizi. Ndivyo tumachizi, wala usilete wiso. Ushanisoma pande blaze ka vizuri. Hapa sasa kiki zinaingia kwa mtaa mentali.
Oh.
Have size black sakinobi nobi jongolo. Ninatoka Mwanza, so Kalako, is flow. Sio New York, Tanzania.
Ni shida.
Listen.
Tosha. Tosha, tosha, tosha yani. Kwa kuna mwanangu au sio, huyu ni Doni au sio bana, Nobi the Doni. Mtoto anatoka kipande cha Misungu hapo anapotoka kina Bob Waisa. Kwa hiyo suni kama utasikia mizigo yake nini au sio. Kuna mwanangu huyu hapa, kuna mwanangu mwingine anaitwa Material IQ, ni teacher yuko kipande fulani hivi cha Musoma huko nini. Anaendelea kupigisha masomo huko lakini yupo rebo hapa nini au sio, anaendelea kufanya vizuri. Pia kuna mwanangu Sebi J ambaye kutokana na mission nini tunajua ametoka kidogo, yuko katika harakati za kutafuta riziki nini, yupo nini kipande hichi hapa. Alafu kuna mwanangu mwingine au sio, Dancho Danchio. Huyo mwanangu nini, yeye yuko kwenye show huko, tunajua mapasaka haya nini, ameenda Tarime huko kupiga show. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo hapo nini, ila harakati zinaendelea. Soon watu mtaendelea kupata mizigo ya hatari. Kwa hiyo tunachoomba ni ile support yenu tu wana Mwanza na hata wasio wana Mwanza, usio. Kikubwa ni tufikishe muziki wetu sehemu fulani ambao watu wengi wanategemea. Kwa hiyo kumekuwa na kilio kikubwa sana kwamba kila kitu kizuri mpaka Dar. Hiyo ni kitu mimi inakuwa inaniuma sana kuangalia hivyo na kufikiria watu wanaongea hivyo kwa nini, wakati tunaweza tukafanya hapa hapa vitu vizuri na watu wakaelewa. Kwa hiyo watu tunaomba tu support zenu, mizigo inapokwenda radio nini, muendelee kusupport, au sio? Vijana wanaweza sana, tunawataendelea kufanya vitu vizuri. Nobi the Don, unajua watu wengi kama wakufahamu hivi, twende kidogo watu waelewe nini unachokifanya, au sio?
Life is not a play. Listen. Ujumbe mimi ndo dokta mgonjwa karibu tena. Maskini chimba dawa panado hakuna tena. Unaishi bila pesa, tamani kuwa baki, unaishia kuwa leso.
Oh.
Fundi jeneza, mteja nani kafa kama maisha ni safari.
Yeah.
Tanguleni mtanikuta, sitenge kisamali. Wana kula baga mogali na misumari. Pisha tufanye kazi na kazi ndo hii. Oh my God, ukilala njaa shukuru kwamba hujafa. Mombe Mungu, ipo siku utapata. Skendo za mitaa, mwana usikate tamaa. Mapishana kwenye ngazi, maskini na tajiri. Menyeko kwa mda, yanaendesha gari mara jali kwa mtoto, alafu anakuwa mkali.
Oi, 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 oi. Ni shida, yani ni shida tupu, ni shida.
Rudi na kwake uone nakosa. Listen, harakati za mitaa, maisha za mitaa.
Ni shida, ni shida. Mishe za mtaa.
Nishapitia leo nasafisha njia, harakati za mitaa, maisha za mitaa.
Yeah. Mtaa, mishe za mtaa, yeah.
Nishapitia leo nasafisha njia, harakati za mitaa, maisha za mitaa.
Wo, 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 wo. Wataisikia kwenye radio, wasubiri tu mzigo uishe nini.
Asante. Asante.
Suni mtakuwa unapatikana kwenye mamidia makubwa makubwa yote yani ya nchi hapa, au sio? Hii ndio mipango ambayo tumekuwa tukiifanya sisi kama Sound Lab, kujaribu kuinua vipaji vya watu tofauti tofauti, sio pia kuangalia tu wale masuperstar. Tumejaribu kuangalia na wasanii wadogo wadogo ambao wanatoka huku pembezoni, au sio, kujaribu kuwasogeza kazi zao zisikike na pia waonekane kile wanachokifanya. Kwa hiyo hii ndio imekuwa mipango yetu endelevu ambayo inaendelea, na pia tunashukuru sana kwa support ambazo tunapewa na watu wakubwa wakubwa ambao wanajaribu kutupush, au sio? Yani kama kina Ibrahim, au sio bana, ni watu ambao wameendelea kusupport tangu mwanzo tunaanza, au sio, mpaka hapa tulipofika. Tunashukuru sana wakina D7, au sio, karibu watu wengi sana wa radio ambao wanaendelea kusupport hizi harakati movement zinazofanywa na Sound Lab, na pia tunashukuru, tunaendelea kuwashukuru wenzetu studio nyingine nyingine za hapa Mwanza ambazo zimeendelea kuwa pamoja na sisi, au sio, kama kina Mbudu Touch, au sio, tuko pamoja nao, wakina Kari wamekuwa wakiendelea kutoa support kwa kile ambacho kinafanyika. Unajua kama kitu kizuri kipo, au sio, lazima kuna watu wengi wanajaribu kupinga ili kitu kizuri kisisikike, au sio? Lakini wapo ambao wanaelewa kwamba Sound Lab imekuja kuwa mkombozi wa wasanii wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Hilo linadhihirishwa wapi? Kuna mkono hapa ametoka darasa mjini Dar es Salaam, au sio? Amefika hapa amesikia kazi nini, akasema wanangu, wewe msiniache hivi hivi.
Siwezi ondoka hapa bila mimi kufanya mkono. Tukaona okay, Darasa isiwe shida. Emu kama wasababishie Watanzania hivi waelewe kwamba Sound Lab nini tunafanya. Ndio mkono kama huu hapo yani. Mwanetu Darasa amesababisha ni shida yani.
Mr. New Classic Music.
Haya, usipime.
Fundi mwashi hachongi redi, huu ni kweli siwezi dema.
Noma.
Bundi mtasha bongi chema, jiandae kufa mapema.
Jiandae kufa mapema.
Duka la jeneza, mteja karibu tena, hichi ni kitu nachoweza nafanya kama sinema.
Yupo na Farida, hayuko peke yake. Ilikuwa ni shida. Walikuwa hapatoshi humu ndani. Darasa mnyama alisababisha mzee wa Gohadi, ilikuwa ni shida.
Kwenye akilini bibi ataweka gesti na wengine wanaenda kuzini. Hii ni kesi ya bosi na kijakazi, changu doa na roho kama ya jambazi.
Noma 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 noma. Kama ya jambazi
Wengi naishi katu na akiba ya uhai, wengi na wishi milele tubaki hai huko.
kile uhai ni shida yani. Ya, hii ndio mipango ambayo inaendelea kufanywa taratibu na watu kama hawa ambao wanajaribu kuziona hizi studio za mikoani na kujaribu pia na wao kuweka nguvu zao kuhakikisha kwamba vile vizuri tunavyovifanya usio vinafika sehemu fulani, sehemu kubwa, ukanda huu mkubwa. Pia kuna wana wengi ambao wameshafanya kazi hapa na zimewafikisha mbali, au sio bana? Wengine wameshafanya hapo akina Prasa, au sio, magari mengi yani, au sio? Ngoma inafanya poa sasa hivi online huku watu wana download mzigo, yani mzigo unaendelea kufanya poa, au sio bana? Kwa hiyo hivyo yani, kuna Zekisa Strawberry ni mwanetu ambaye yuko pande hizi, lakini sasa hivi yuko mjini Dar es Salaam kichuo chuo nini. Mwana kafanya ngoma hapa imesambaa Senegal wapi ma Nigeria huko anapata interview. Kwa hiyo ni kile ambacho tunachokifanya kinaonekana, ingawa kuna watu wanajaribu kuweka uzio yani kwamba sisi tusionekane kile tunachokifanya, lakini mkubwa Mungu, au sio? Yeye ndo mwenye nguvu. Ukimwamini yeye utasogea, ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hivi ndo harakati ambazo tumeendelea kuzifanya Sound Lab, na tunashukuru sana kwa support ambayo tunaendelea kupata kutoka kwenye radio za Mwanza na hata za nje ya Mwanza, au sio? Yeah. Bila kuwasahau kuna wadau wetu wakubwa sana kina Mashaka Kisusi, kina King Suka, hawa wanetu hawa wanajaribu kusupport sana hizi kazi. Wamekuwa wakizifuata hapa hapa studio, wanachukua kazi nini. Wanajaribu kusambaza, unajua, wanatumia nguvu zao, wanatumia akili yao kujaribu kutupush. Kwa hiyo sisi unajua wakati mwingine lazima urudishie fadhila ama shukrani kwa wale watu ambao unaona kabisa wanajaribu kusupport, au sio? Hiyo imekuwa ni kitu kizuri, ni kitu rahisi sana kwetu Sound Lab kurudisha fadhila. Na pia kuna Sound Lab hatudili sana na muziki peke yake. Ya, tunadili na vitu vingi sana, yani tunadili na vitu vingi. Yani ukiangalia kuna vijana hapa usio wanapiga boli nini. Studio kama studio inatenga fungu kwa ajili ya kusupport, unajua hapo Usagara kuna timu ya mpira. Kwa hiyo sisi kama Sound Lab lazima kile tunachokipata tuendelee kusupport vitu vingine vingine, au sio? Na pia tuna utaratibu wa kutembelea baadhi ya vituo vya watoto yatima na kuweka kile kidogo tunachokipata basi kukisambaza kule na wenyewe pia waweze kufarijika, unajua. Hizo ndo mipango ambayo tumekuwa tukiifanya kwa muda mrefu, na pia tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri hivyo yani, au sio? Ya, Sound Lab itaendelea kuwepo. Na wale wanaopinga basi tunamwachia Mungu aendelee kupinga, lakini unajua kizuri siku zote kinapigwa mawe yani, au sio? Huu msemo huu sijui kama kuna siku nitausahau. Hiyo ndio mipango.